Mambo vipi, hope uko sawa, karibu sana Sportspick na hakikisha una subscribe pia unamtumia mshikaji wako pia aweze kuona hiki. Of course unaendelea na sakata la Ali Kamwe. Hapo chini kuna video ambayo inaonyesha kauli ambayo alitoa kwa mkuu wa mkoa wa Tabora iliyomsababishia matatizo. By the way, nikukumbusha pia msemaji wa Tabora Christina alimuonya akasema anatakiwa aombe msamaha, watu wakamwangalia wakasema wewe vipi, lakini baada ya muda pia Ali Kamwe alikamatwa na polisi. Sasa hapa nimekuletea kauli ambayo polisi wameitoa juu ya kesi ya Ali Kamwe na namna ambavyo inaendelea, lakini pia hatima ya kesi ya Ali Kamwe iko vipi na itakuwa vipi huko mbele mpaka kuja kufikia hatima. So kutokana na kauli yake, of course aliulizia huyu RC anaitwa nani? Anaitwa Chacha, akasema atachacha sana na maneno mengi makali na magumu. So hapa nimekuletea namna ambavyo polisi wanaelezea sakata la Ali Kamwe, lakini pia namna ambavyo Ali Kamwe atadeal na hii kesi, lakini pia onyo kwa Ali Kamwe. Hakikisha baada ya kuangalia wewe unamtumia pia.
Hili ni kosa ambalo amelifanya na amelifanya dhidi ya kiongozi, linaweza kuwa na athari kubwa, na ukiangalia hata kwenye maneno ambayo ameyatamka, anatamka kuitaja ama kama kwenda kuisemea kwa mamlaka ya uteuzi ambayo inamhusu kiongozi mkubwa. Hili ni kosa. Tunapozungumzia mambo ya michezo yazungumziwe kwenye mipaka ya mambo ya michezo, lakini mambo mengine ambayo yanahusu heshima na hadhi za viongozi yanatakiwa kubaki kwenye mstari wake.